Okay, niombe radhi. Tulikuwa tumefikia mahali kwa ajili ya hiyo video ya kwanza ambayo sasa hii itakuwa ni part 2. Nimalizie kidogo kwa kulikuwa kumebakia kidogo. Kuna waliweza kuni disinterrupt na nini na call. Najua sasa ni kwa sababu natumia simu ku call, uli ni ku record na at the same time wakapiga. So ikajikata yenyewe. Kwa hivyo imekuwa ni part 1 na huu ni mwendelezo part 2 na nitamalizia. Nilikuwa nimeeleza kwamba kwanza kama sijamalizia kwanza nilikuwa nasema ile nilikuwa namalizia kule, nilikuwa nimesema kwamba nilikuwa nikuongezee jambo lingine ambalo ningependa pia uombe, ombea maisha yako ya kiroho. Ombea, muombe Mungu akusaidie imani yako isimame. Aisimamishe imani, usimame kiimani. Alafu pia uombe Mungu akulindie wokovu, na pia uombe Mungu akujalie ili upate nafasi katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu unajua saizi majaribu ni mengi, na unaona mwanadamu na madhaifu yako unapata kwamba tumepungukiwa na utukufu wa Mungu kila wakati. Mwambie Mungu akufanye mtu wa kunyenyekea na kubondeka kila wakati. Mwambie Mungu akusaidie kushinda dhambi, na hasa kuna kuanga na mtu anakuanga na dhambi zake ambazo hata kila wakati adui ndo anazitumianga hizo dhambi kufanya nini? Kukushambulia. Akitaka kuleta anguko anajua tu ya kwamba huyu lazima tufanye nini? Tumfanye kama wewe ni mtu wa hasira, lazima tufanye kitu ambacho kitamprovoke akasirike, na katika hiyo hali atafungua mlango. Kwa hivyo mambo kama yale tunaambia Mungu atusaidie tukapate nini? Kuyashinda. Maana wewe na wewe uwezi, lakini kwake Mungu inawezekana. Kwa hivyo hiyo ndo tena jambo lingine ambalo inafaa tufanye nini? Uombee. Ombea maisha yako ya utakatifu kabisa. Uombee maisha yako ya kiroho. Mungu akusaidie. Mahali popote unataka pia Mungu akuinue, omba Mungu akusaidie pia uinuke. Unaona, labda unataka kuinuka uwe mtu wa kuomba sana. Unataka Mungu akusaidie upande wa kusoma neno, uelewe, ufahamu. Wewe labda ni mwinjilisti, ombea vipawa vyako, ombea huduma wako. Hiyo ndo tena mambo inafaa uombee. Alafu jambo la nikimalizia katika mambo ya maombi, nilikuwa nimeanza kuelezea ukiwa kwenye maombi lazima kutakuwa na zile maroho za malipizi na visasi. Lakini kumbuka, Biblia inasema aliye upande wetu ni mkuu zaidi kuliko anayetupiga vita. Na tena imeandikwa kwamba watakapokuandama atakupigania. Yamkini watainuka juu yako, lakini hawatafaulu, kwa kuwa ni Bwana Mungu wa Israeli atakayekuokoa. Ukishazikumbuka zile ahadi kwamba Mungu anatimiza ahadi zake, na anasema naangalia neno langu nipate kulitimiza, Mungu atakuwekea ulinzi. Na ukitaka ukikumbana nayo, Mungu atakupa ushindi. Na jambo lingine ambalo tunataka kujua kuonyesha kwamba dalili ya kwamba maombi yako imeguza adui, adui atakuja kukutafuta. Na ukiomba upate kwamba adui hajakutafuta, maombi yako haijafika, hajapenetrate. Yesu alipokuwa siku 40 jangwani kuomba, alipomaliza si shetani alikuja kumtafuta, lakini alishinda. Shetani ikabidi akimbie. Kwa hivyo wewe utatafuta kadi anapokuja, ongeza. Ongeza kabisa kuomba, ongeza kabisa. Kwa sababu wakati wewe unaona unaomba tu kama kawaida, lakini hujui kile ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana watakasirika. Acha nikupe mfano. Mimi sio nakuambia uogope. Biblia inasema tu kupatiwa roho ya uoga, bali tulipatiwa roho ya ujasiri. Mimi wakati mwingine ninaweza omba. Ikifika tu mahali nitaona tu mtu atakuja tu kwa usingizi. Kwanza hapo nyuma walikuwa wananikanya kwa sababu nilikuwa nikianzia tu kwanza nilipomjua tu sasa Yesu. Unajua mimi mtu anaponiambia umeokoka, mimi sianziangi kusema ile enzi nilikuwa naenda kanisani, nienda Sunday school nikaenda kanisani. Mimi kuokoka kwangu kwenye nasema ni kuokoka ni maisha niliyoanza maisha ya toba. Na saizi nimemaliza miaka 2 na nusu, hapo ndo huwa mimi najivunia hapo ni kuanzia hapo Mkristo. Ile ingine ilikuwa tu ya kwenda kanisani kulipa sadaka.
Lakini penye nilikuja kujifahamu nikakubali dhambi zangu na nikatubu na nimekuwa ni mtu wa kunyenyekea kila wakati nikikosea, ninaomba Mungu rehema. Hiyo ndio ninaisha kwa nasema kwamba hapo nimeokoka. Naweza sema historia yangu kuokoka naelekea miaka 3. Unaona? Watu wengine wanalipa tu sadaka, wanalipa fungu kumi kwenda kanisani, wanasema kwamba mimi napenda kwa sababu anajua, kwa sababu yeye ni Mkristo, anasema kwamba wokovu kamili ni kutembea katika njia za Bwana. Yaani ni kuwa mtakatifu. Hiyo ndio sasa unasema ni kamili wokovu. Sio mwenda kanisa, mlipa sadaka. Yule ambaye anatembea katika utakatifu. Huyo ndio sasa Mkristo na ndio mtakatifu kabisa kamili. Kwa hivyo nilipoanzia, nashukuru sana Mungu aliniinua, na hapo ndio nilipoanzia utakatifu, hapo ndio Mungu aliniinua, aliniinua viwango vya maombi. Nilikuwa ninaomba maombi yangu saa ngapi? Nilikuwa naomba saa 3 za asubuhi. Nilikuwa naomba saa 3 za asubuhi. Nikiomba saa 3 za asubuhi nachukua lisali moja saa 3 za asubuhi. Naomba saa 6 hadi saa 7. Nakuja naomba saa 9 hadi saa 10. Naona? Alafu ninakuja ninaomba saa 3 za usiku hadi saa 4. Napumzika saa 6 hadi saa 7. Ninakuja ninachukua tena saa 9 hadi saa 10. So in total nilikuwa ninajipata nimeomba karibu masaa 6 kwa siku. Na kuambia kwa usingizi nilikuwa naambia watu, kazi yako ni kuombaomba tu. Walikuwa wananionyesha vitu, alafu all of a sudden kitu kilitendeka wakati nilianza kuanguka. Unaona pia mjichunge sana na group ambazo kuna mahali nilikuja tu nikajiunga na kigroup ambacho yani hiyo group ilikuwa ni watu kutoka ulimwengu, yani everywhere. Na sana sana ilikuwa imebase Nigeria. Na walikuwa watu wanaongea tu katika utakatifu pale, walikuwa wanasema Yesu anakuja, nikaingia. Nilipojiunga tu na hiyo group, mimi sijui what happened. Nilianza tu kwenda chini kimaombi hivi. Hivi, hivi, hivi. Mpaka nimekuja kubaki ni mtu wa masaa mawili matatu kuomba. Unaona? Na maombi ya mchana nina struggle sana na maombi ya mchana. Unajua cha nikwambia, adui akimiliki maombi yako ya mchana anakuwa amemiliki mifungo. Adui akimiliki maombi ya mchana anakuwa amemiliki mifungo, kwa sababu mfungo tunafunga mchana. Na kama uombi unakuwa unajinyima chakula lakini ufungi. Sasa hiyo ndo some of the challenges huwa nina face sometimes. Nina struggle nazo sana maombi ya mchana. Lakini mimi ni mtu masaa yangu marefu ya kuomba ni alfajiri. Huamka saa 8. Nikiamka saa 8 wakati mwingine naenda mpaka saa 10. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anipeleka mpaka saa 11. Na wakati mwingine nianze saa 9. Kama nimechoka sana naamua nilale lisali na saa 8 sita naomba nini, nianze saa 9 niombe saa 10 mpaka saa 11. Yaani mpaka saa 12 natimiza. Namalizia. So utapata kwamba hiyo siku ambapo nilikuja kuanguka maombi, nilikuja kurudi nyuma, niliona mtu kwa maombi alikuja kunipiga bunduki. Alishoot watu wengine bunduki, wao walikuwa wanaanguka chini, lakini mimi niliona nimejificha kwa mti hivi. So alipiga mara tatu, lakini mimi sikuona inaniguza wala sikuanguka. Nikajificha kaka mti hivi. Kaisha hapo. Haya, ya pili nikaona ninakimbizwa. Waliponikimbiza nikajiona niko tu nyumbani kwetu, alafu wakachukua kitu kama mchanga tu hivyo wakanirusha nayo. Na wakati walinirusha tu nayo, na ndo hapo nirudi chini maombi. Nikatoka kwa hiyo masaa 6. Unaona? So ni vitu ambavyo vipo. Alafu wakati mwingine tena hata nikiomba tu, wakati mwingine niamue tu Mungu aniwezeshe tu na niombe kabisa. Utapata kwamba kwa usingizi watakuja, watanipulizia kitu, watanirushia tu kitu kama maji ama kitu kama spray hivi. Unapata hapo wakati nimefanya nini? Ama nakumbuka kuna wakati mwingine niliomba masaa 3. Nilipomaliza tu hivi masaa 3, niliamka saa 8, nikamaliza maombi saa 11. Ilikuwa saa 11 na dakika 10 hivi, yani 3 hours. Nilipolala hivi, imagine nimeingia tu kwa usingizi hivi, kuna mama alikuja tu hapa hivi, amevaa unaona ile style ambapo watu vile wa yoga wanakaa, wanakunja miguu hivi kama sanamu hivi, na akakaa hivi na akafanya hivi mikono na akasukuma tu hiyo mkono penye iko. Na aliposukuma hivi, mimi najaribu kunini sasa, mjua najaribu kuita Yesu, nimeshikiliwa na, lakini ndani yangu nailia tu Yesu, naita Yesu.
Ndani yangu naita tu Yesu, naita Yesu, naita Yesu, naita Yesu. Na yeye anafanya tu na hiyo mikono yangu, Yesu, Yesu. Wakati ilikuja kunifikia tu hivi na nikashtuka kwa usingizi. Na nikakemea. Ilipofika siku ya kunini hivi, niliomba, lakini hiyo wiki, the whole of that week, nilikuwa mdhaifu, but nashukuru Mungu nilizidi kuomba. Kwa hivyo wakati mwingine ni mambo utakumbana nayo, lakini usifanye nini, usikate tamaa. Kuna challenges. Unajua wakati unaamua kukuwa ni mtu muombaji, prayer warrior, expect kupata vita, kwa sababu wakati mwingine unaomba na dada yangu, ndugu yangu, sikwambii uogope, bali kwa sababu kuna reward, na maisha ya maombi ni mazuri sana, kwa sababu unaona maombi yale uliombea watu wengine, kuna watu wamefunguka kule na watatoa maombi ndio utapata kwamba, lakini wewe ukisimama Mungu atakupea nguvu, kwa sababu Mungu amekuweka wewe, amekusimamisha wewe kuombea watu wengine. Kuna watu hawaombi, lakini Mungu amekuweka katika pengo. Kwa hivyo Mungu ndiye atakuwa kupigana vita kama vile, au utashindwa kamwe. Unajua kama ukianza kumshinda adui, nakwambia utaishi maisha mazuri sana. Kwa hivyo there are some challenges uta experience, lakini don't back up. Zidi kuomba. Unapohisi nguvu hauna, ambia Mungu, omba Mungu akupe nguvu. Wakati mwingine unaweza hata kuamua hivi, unapoomba uombee vipengele hivi, unafika mahali unaweka kama unaingia katika sifa na maabudu kidogo, unaomba, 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 Roho Mtakatifu tena akuandae tena, kwa sababu unajua sifa na maabudu zinavuta uwepo wa Mungu tena na kujaza. Yaani ni kama zile sifa zinarudi zinakujaza tena mafuta, kwa sababu wakati ulikuwa unaomba, naomba, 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 umefika mahali umehisi mdhaifu, ukianza kosa kuimba ni kama una charge battery ama unarudi una feel kama uko sasa kwa petroli, niseme mfano kama una feel mafuta, unaona unarudisha hizo nguvu tena uanze. Uende, uende, uende. Unajua sasa ukianza maombi ya kuimba nyimbo na ukiswitch na kuenda hivi maombi yako kupeleka hivyo, hiyo ndio maombi utakuja kujipata umeomba 4 to 5 hours. Na maombi kama yale ni mzuri, ni wakati wa usiku. Imagine ni wakati wako umesacrifice. Unajua maombi ya kuamka alfajiri ni maombi umesacrifice. Iko sawa, inafuatilia maombi ya mfungo na maombi ya nini? I think ni maombi ya tatu. Maombi ya kwanza ni mkesha, alafu maombi ya pili ni mfungo, alafu maombi ya kuamka alfajiri. Ni maombi matatu. Hizi aina za maombi ni za kusacrifice. Unaona? Hizi aina za maombi ni za kusacrifice kwa sababu umesacrifice usingizi wako. Na imagine usingizi kuanzia saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Haya masaa 6. Ni wakati ambapo usingizi ni tamu. Ni tamu. Kwanza iwe msimu wa mvua, baridi. Nakwambia umeacha blanketi mvua na kuchapa, umesacrifice ili ukuwe na Mungu. Na kwanza saa hizo ni mahali ambapo kuna utulivu. Sasa ni wewe na Mungu. Ni maombi mengine mazuri sana. Na hakuna mtu atakudisturb. Tafuta chumba chako, ingia pale, omba. Chukua muda wako. Na unapoenda usiangalie muda. Biblia inasema kwamba omba kadri Roho Mtakatifu atakuongoza. Ambia Roho Mtakatifu, take control. Wewe ni dereva, unielekeze kila mahali unataka niende. Mpatie Roho Mtakatifu nafasi. Sasa hiyo unakuja unafika mahali umeimba. Sasa itafika mahali wakati mwingine kama labda ulikuwa unaomba, ulikuwa unatembea ukiomba. Ukichoka, unakihisi umechoka, unaweza piga magoti. Wakati mwingine itafika mahali utakaa. Unapata mwingine lakini sasa position hii ya kulala huwa ninaiogopa kwa sababu inaweza kukulua into sleep. Unaweza kujipata umeingia kwenye usingizi tena. So, lakini kama unajua unaweza kuicontrol, you can do it too. Unaona? So uombe. Lakini sasa maombi kama yale ni maombi sasa umekuja slow. Maombi ya vita huwezi omba katika hali ya kulala na kulala na nini? Na kukaa. Yale ni maombi sasa labda unaomba, unaambia Mungu naomba hili na hili na hili na hili. Yaani ni ile maombi ya kuomba, tunamwambia Mungu naomba nifanyie hili na hili na hivi. Hiyo ndio unaweza enda hivyo. Lakini maombi ya vita, unapiga, unatandika, ni kama mko na mtu, uko kwa ring mnapigana. Of course, unakuwa kwa vita katika ulimwengu wa kiroho na adui. So lazima vigumo.
Sasa ndo hivyo naomba. Alafu ni jambo lingine ambalo uwe mtu wa kusoma Biblia na ujiandae. Kumbuka Yesu alimpinga shetani kwa mstari, alisema imeandikwa. Kuwa ni mtu ambaye una neno. Neno liwe ndani yako. Neno liwe ndani yako. Biblia inasema neno la Mungu ni moto, ni panga, ni upanga na ni nyundo. Kwa hivyo ukiwa na neno la Mungu unakuwa na hizi, neno la Mungu linakuwa into three dimension, linakuwa panga, moto na nyundo. Ambao utakuwa unatumia kupiga, kukata, kuchoma, kuteketeza. Unaona? So kuwa na neno la Mungu. Alafu another thing ambayo ninataka ni advice tena mtu. Wakati mwingine uta encounter wachungaji wanasema kwamba wewe huwezi omba, huwezi vunja madhabahu, huwezi fanya nini, na kuambia jiamini. Biblia wakati ilisema tumepatiwa mamlaka ya kutembea juu ya nyoka na nge na kuharibu nguvu za adui na hakuna kitakachotendekea. Mungu hakusema ni wachungaji alipatia mamlaka, alisema sote jumla. Wachungaji wengine wamedekeza waumini sana na watu, kwa sababu wale wachungaji wanataka wale watu wawachukue wawe tu wanawaendea wao kuomba. Alafu hapo wanaanza kuwauzia maombi. Utegemee mchungaji ndiye akuombee. Unapata mtu amepata mashambulizi saa 8 za usiku, ndio huyu ameshika simu, anapiga. Anasema kwamba, "Hey mchungaji, ina hapana." Learn to be prayer warrior, because kama we ni mama na baba, ukiomba, unajua wewe ndio wewe, maisha ya watoto wako, ulinzi wa watoto wako uko mikononi mwako. Kama mama, kama baba. Familia yako imo mikononi mwako. Mchungaji familia yake iko mikononi mwake. Mchungaji atakuweko siku zote. Na Biblia ilitupatia mamlaka sote. Kwa hivyo mchungaji asije kudanganya kwamba wewe hakuna, hawezi vunja, uko na nguvu. Ndio tunajua kwamba tumepatiwa nguvu tofauti. Ikifika upande wa ukombozi, wao ndo tunaendea, lakini when it comes to prayer, Yesu alituambia tuombe sote. Muombe kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Akasema kwamba nimewapatia mamlaka ya kutembea juu ya nyoka na nge na kuharibu nguvu za adui. Tulipatiwa sote, tuliambiwa tuombe sote. Yesu aliambia wanafunzi waombe. Haku specify akasema wachungaji waombe, washirika waende kuona wachungaji waombe. Kwa hivyo kama kuna mahali utakuja, kwa sababu zimo mitandaoni, mimi nishaikutana nao. Toka, alafu kuna wachungaji wengine wanasema kwamba hata uombe kwa neno hakuna. Neno ni kitu cha maana sana. Neno, maombi lazima iwe na neno, iambatane na neno. Kuna wachungaji wanatapeli, na ukiwasikiza wachungaji kama hawa, maisha yako ya maombi haita grow, hautasimama kimaombi. Usizidi, usikae kutegemea wachungaji wa kuombea. Kuna pale ambapo wachungaji wanakuombea, lakini maombi mengi kwako ni maombi mengi ni wewe. Kuna kuanga na madhabahu, ninakumbuka hata Astor ambaye alisema kuna madhabahu ya familia, kuna madhabahu ya kwako mwenyewe na kuna madhabahu ya kikundi. Tuseme kama madhabahu ya kanisa ni tofauti. Sasa maombi zinajibiwanga. Kama ile maombi imeombewa kanisani inajibiwa kwa madhabahu ya kanisa ya group. Kama mlishikana kama familia ukaomba, mkaomba, yale madhabahu itajibiwa kulingana maombi ya madhabahu ya familia. Kama uliomba mwenyewe, kuna madhabahu yako ya maombi mbinguni itajibiwa kwa maombi yako, madhabahu yako. Kwa hivyo mtu inafaa uwe na madhabahu matatu. Unakuwa na madhabahu ya familia, unakuwa na madhabahu yako personal, na unakuwa na madhabahu ya group, kama yani group kama kanisa ama mahali. Zipo hivyo. Madhabahu ziko tofauti tofauti na maombi yako inajibiwa kulingana na madhabahu na ni zaidi ya hizi tatu. Kwa hivyo uwe ni mtu wa kuomba. Usisikize porojo ya kwamba wewe huwezi omba, wewe huwezi vunja, huwezi kemea mapepo, wanaanza kukutishia tishia. Biblia inasema tu kupatiwa roho ya uoga, bali ya ujasiri na nguvu. Soma neno la Mungu, neno la Mungu litakwambia ukweli. Watu wengine wanatakanga wachungaji wawasomee Biblia ukiwaambia hivi, mimi ninasoma neno la Mungu na ndio maana mimi siwezi enda tu mtandao na Mungu mchungaji anitapeli hivi. Wakati anasoma, hata pale ambapo anasoma, mimi tayari nishajua kile ambacho kile. Na ninashukuru Mungu sana kuwa mtu wa kusoma Biblia. Hautadanganyika, Biblia ni msema kweli. Neno la Mungu ni msema kweli. Na ukisoma neno la Mungu, ukiwa na neno la Mungu, hautadanganyika, hawatakutapeli. Hawatakutapeli.
Hasa hawa wa nini wachungaji hawa wa theology wao, yani wanadhani ya kwamba, yani kuna wachungaji wengine wanataka tu wale waumini wawaabudu. Na sio naomba unasema udharau mchungaji wako sio kuombea, inafaa kuombea kwa sababu mchungaji wako pia amebeba baraka zako. Lakini kuna pale ambapo mchungaji anasimama, lakini maombi mengi ni wewe ndio unayafanya. Unaona, wewe binafsi. Amen. Kwa hivyo umesikia maombi lazima uombe, na nimekuambia usiwe mbaguzi wa kubagua na usiweke mikato. Utaomba maombi mrefu. Tuingie kwa jambo lingine. Hili ni jambo ambalo nilikuwa nataka kuambia. Tuseme kama mfano, nawapatia mfano na jinsi inafaa uingie. Unajua, tuseme kwamba madhabahu. Unapokuja kuombea madhabahu, kitu ya kwanza unaanza, kuna mambo unaombea, tuseme kwamba ile madhabahu kabla hawajaweka, kuna sadaka walizipeana. Hizo sadaka lazima uzivunje. Kila sadaka zote zinazopatia hii madhabahu hizo nguvu. Unaona? Lazima uharibu zile sadaka, ni kwa damu ya Yesu Kristo. Unaona? Kwa sababu ni kupitia zile sadaka hiyo madhabahu inapata nguvu. Sadaka zinanena. Kumbuka sadaka ya Kornelio inenena. Kumbuka Biblia inasema kwamba damu ya Abeli ilinena, ilililia Mungu. Kwa hivyo wanatoa sadaka zingine ni za damu. Zile damu ndo zinanena juu ya maisha yako. Kwa hivyo unafaa uvunje zile madhabahu. Alafu walipokuwa wanaweka ile madhabahu, kuna maneno fulani walitamka. Unajua madhabahu huwezi tu kujenga hivi na akasema kaiacha hivi. Kitu ya kwanza wanamwaga zile, wanatoa zile sadaka. Wanaanza kusema kupitia hii madhabahu tunafunga nyota yako, tunafunga huduma wako, tunafunga hatima yako, hautafanikiwa, hautaoleka. Kanusha ile maneno yote na uyarende powerless by the power of the blood of Jesus Christ. Yaani unayaharibu kwa damu ya Yesu Kristo na uyafute kwa damu ya mwana kondoo. Yafute kabisa. Tengwa hiyo maneno yote, kila maneno waliotamka, kila vyote walionuizia walipokuwa naeka, na magano zote walizokuwa nazieka pia kupitia hiyo magano, kupitia hizo sadaka, vunja kwa damu ya Yesu Kristo. When it comes kwa madhabahu, damu ya Yesu Kristo ndio inafanya kazi sana. Alafu kuyabomoa na kuyamalizia ni kuyateketeza. Sasa ukitaka kuangusha madhabahu yenyewe sasa ni kuyateketeza. Lakini vitu vingi vilivyofanyika within hiyo madhabahu ni damu ya Yesu Kristo inafanya kazi. Kuvunja, kuharibu hizo nguvu za hizo sadaka, iwe ni sadaka ya pesa, iwe ni sadaka ya damu, damu ya wanadamu, damu ya wanyama, ndege, ama sadaka ya aina yoyote, kwa sababu sisi hatujui sadaka zenye wanatoa. Sadaka aina yoyote, iharibu nguvu zake kwa damu ya Yesu Kristo. Inyamazishe hiyo sadaka kwa damu ya Yesu. Maana ni pale msalabani Yesu alifanyika dhabihu na sadaka kwetu. Na ndio dhabihu sadaka, na Biblia inasema damu ya Yesu Kristo inanena mema kuliko damu ya Abeli. Sasa hizi sadaka zingine na damu zingine walimwaga ziko tu sawa na damu ya Abeli. Na damu ya Yesu Kristo ilishinda damu ya Abeli. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo ina mamlaka, ina nguvu kuliko hizi damu zingine. Unanielewa? Bwana asifiwe. Kwa hivyo unakuja hizo madhabahu zote walichonena, walichotamka, kila mikataba zote walifanya, maagano zote. Unaona? Alafu vyote vilivyofungwa kwenye hiyo madhabahu vikomboe. Anza kumention kama ni nyota, utukufu, ni huduma, imekuwa ni ndoa, imekuwa ni uchumi, vyote vikomboe kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo madhabahu zianguke, ziangushe. Pamoja na maashera zake, na nguzo zake zote teketeza kwa moto wa Yesu. Yesu ni moto ulao. Ikija kitu kama lahana, unafuta lahana, unaharibu lahana. Kumbuka Yesu alifanyika lahana msalabani kwa ajili yetu. Na ni kupitia hiyo damu yake ndio unatumia kufuta lahana na kuharibu hizo lahana. Kuna kuwa na laana za ukoo, laana za ardhi, unaona, na laana za familia, unaona, laana zinazojulikana na zisizojulikana. Alafu kuna zile zinaitwa kwa Kiingereza zinaitwa foundational curses. Foundation ni msingi. Sasa niseme laana za msingi. Hizo yani Ni laana kutoka kitambo sana zimetawala, yani ukoo, familia zimejijenga katika ule msingi. Ni laana walioanzisha, labda kizazi hiki ndo walianzana na hizo laana. Unaona? So kitu kama hivyo unaona. Alafu kuna zikuanga na zile ancestral curses, yani ancestors ni wale mababa zetu. Sasa zinaenda generation to generation. So kitu ambacho kipo kwa hivyo hizo lahana unazifuta. Maneno yote walikuwa nakanusha, walikuwa nanena wakiweka zile laana. Utapata ni laana, hata zingine laana za magonjwa, magonjwa mengine yanakuja na laana. Na nikirudi kwa madhabahu, unajua madhabahu nilikuambia una mention, kuna madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, ni mizimu, ni mapepo, madhabahu ya mizimu, kuna madhabahu za kuzimu na kuna madhabahu za baharini. Unaona? Na utapata zile madhabahu zimesimama kama vitu, labda hata kana ni mti, ndo kumbe huo mti umesimama kama madhabahu ya mizimu. Huo mti tangaza, hata ambia Mungu achilie nini, achilie radi na kupiga kila mti wote uliosimama kama madhabahu na kuteketeza. Utapata ni mnyama na amesimama kama madhabahu. Kila sasa hapo nasema kila kitu kilichosimama kama madhabahu. Madhabahu mengine unapata yanakuwa kwenye milima, kwenye vilele vya milima, kwenye mabonde, kwenye changarawe, kwenye misitu. Unaona? Na tena utapata kwamba tuseme kama kuna vifungo. Unaona? Tuseme kama kuna vifungo ambavyo vinafaa utoke. Tuseme kwamba ni magereza, unaomba kuhusu magereza. Unajua kuna vitu vingi vinatumika kama magereza kufunga. Wakati mwingine labda kwamba utapata kwamba ni minyororo. Hapo inafaa utumie na unasema kwamba kila minyororo iliyonifunga. Unachukua upanga, ni neno la Mungu, na katakata hizo minyororo. Ndio maana wakati mwingine unapata unataka kuomba, unahisi mwili ni mzito. Katika ulimwengu wa kiroho umefungwa minyororo, wamezunguka, wamekuzungushia minyororo. Ndio maana unaona tu mwili ni mzito. Kata kata, break free. Hizo minyororo kata kata, kila minyororo iliyokufunga. Wakati mwingine wanafunga na kamba, wanafunga na nyuzi, hizo vyote kata kata. Unaona? Wakati mwingine utapata kwamba wanachukua kama kitu kama kisanamu hivi, kinaashiria wewe. Hiki sanamu wamesema ni wewe. Sasa tuseme kwamba labda jina lako ni John, nasema huyu ni John. Kila kitu wanataka kukufanyia wanafanya kupitia hii John, hii sanamu, na vinakuja kwako. Hasa katika maombi ni lazima uharibu hii sanamu hii, kwa sababu hii ndio imebeba hatima, hii ndio inaharibu fanya maisha yako kuharibika. Kumbuka vita vyetu sio vya kimwili, ni kiroho. Kwa hivyo unaingia katika ulimwengu wa kiroho, hiki ndio utakutana nacho, utakiharibu kupitia ulimwengu wa kiroho kwa maombi. Utaharibu hii sanamu. Wakati mwingine unapata kwamba wanachukua kama doli hivi na inasimama kama wewe na imewekwa pale mahali. Hiyo ndio utapata wamefunga. Nasema tunafunga huyu ni kama ni wewe ni John. Ninafunga John, ninakufunga. Au utafanikiwa, au utaona chochote, au utaendelea, maisha yako itakwama, maisha yako itabaki tu kwa hapo. Na wewe fungua kila chochote walifunga, kila maneno yote walitamka walitamka kinyume na maisha yangu wakifunga, nami ninayakanusha kwa jina la Yesu Kristo, na ninaharibu hiyo maneno kwa damu ya Yesu Kristo, ninayafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninayafuta kila maneno waliotamka wachawi, waliotamka waganga, waliotamka mizimu, walitamka majini, ilitamkiwa kuzimu, falme za bani, kwenye falme za giza, wakifunga maisha yangu, wakifunga hatima yangu, wakifunga ndoa yangu, wakifunga uchumi, nisifanikiwe, nisioleke, nisibarikiwe, katika jina la Yesu Kristo. Ninatengua hizo maneno zote, ninazifuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta, ninaharibu na madhabahu zake, ninapiga, ninateketeza, ninaharibu. Unaona mambo kama hayo, unaingia undani wa ile maombi. Tuma neno la Mungu, mwambie ninatuma neno la Mungu, linaenda kama moto, likateketeza hiyo sanamu, linaenda. Biblia neno inasema neno la Mungu ni moto, linateketeza.
Ninalituma, inaenda kama moto. Ninatuma neno la Mungu likafike into 3 dimension, lifike kama moto, upanga, likateketeza, likateketeza, likapiga, likavunja hiyo sanamu, haribu. Unaona vile vifungo vinatendeka. Wakati mwingine inaweza kukua ni kitu walikuja kuiba kwenye maisha yako, walikichukua. Labda ni vazi, labda ni nguo, kiatu, ndo vimesafirishwa kule, ndo vinatumika as a point contact. Point contact kuharibu maisha yake. Wakitaka kukuharibu hawakuji kwako. Ni kile kitu kimesimama katika ufalme kinakuashiria. Yaani kusema kwamba ni kitu cha kukuashiria wewe katika kinakuashiria wewe. Sasa wakati wanafanyia mambo kwa vile vitu na kiko kwenye madhabahu pale vimewekwa, yao wanafanya tu kila kitu pale. Inafaa uharibu. Kila kioo chote kinachokuchunguza maisha yako ndio kinachokitumika kuharibu, kwa sababu wana reflect, unaita, unatokea pale kwa kioo na kila kitu. Hizo vioo piga, vunja. Iwe ni magic ball, hiyo mpira ambao wanaangalianga hivi. Iwe ni hiyo antenna, hiyo ni antenna inakuanga ni jicho la mtoto mdogo. Hiyo vitu piga, haribu, vunja zote, kila kitu haribu. Unaona? Vitu vyo. Kila kitu chote ambacho wanatumia, hizo rada zote ambazo zinatumika kuharibu maisha yako, zina reflect na kuharibu maisha yako. Piga, vunja, haribu. Unaona mambo kama hayo. Haya, utafika kwamba kuna majira yameweka juu ya, yani umetengenezewa majira na umetengenezewa kalenda za giza. So maisha yako wameiweka kwa majira yao. Walishapima kama mwaka huu ukifika mwezi wa 4 tarehe 15 walishakupangia jambo. Ndio inafika tu labda tuseme kwamba wamepanga kwamba tuseme kwamba ulikuwa mtu wa biashara. Wamesema kwamba sasa utakuja kupata hasara, wameshapanga hasara atapata mwezi wa 4. Hata wakati mwingine wamepanga kifo chako. Kwa hivyo unavunja kila majira yote yanazungukia maisha yako, uchumi wako, uzao wako, ndoa yako, majira ya kichawi, majira ya kipepo na majira ya kipepo na kishetani. Hiyo majira Biblia imesema kwamba utakanyaga, amekupa mamlaka ya kutembea juu ya nyoka, weka chini ya miguu yako. Unaweka chini alafu unaanza kukanyaga na miguu, ninakanyaga kila majira yote ambayo imewekwa na wachawi na waganga, ni mizimu, kuzimu, ninavunja vunja. Ama unachukua nyundo ambayo ni neno la Mungu, unapiga, ninapasua, ninapasua kila majira, kila saa yote inazunguka kwenye maisha yangu, pasua. Inakuwa ni kalenda. Sasa unajua wanaseti majira na kalenda. Wameweka hiyo kalenda itakuwa mwezi wa 8 na masaa wameweka masaa fulani, ile jambo litakuja kutendeka. Kwa hivyo teketeza pia kalenda zozote ambazo zimeweka program ya maisha yako, zimeprogram kalenda za wachawi, kalenda za waganga, kalenda za kipepo na kishetani, zimeprogram maisha yako. Zimeprogram na magonjwa, zimeprogram na mikosi, nuks na balaa, zimeprogram na setback, kimaombi, kihuduma, kimaisha, kiuchumi, kila mahali popote. Hizo kalenda ziteketeze. Sema nachukua mamlaka juu ya hizo kalenda katika ulimwengu wa kiroho na ninaziashia moto. Nateketeza katika wewe unasema hivyo, lakini katika ulimwengu wa kiroho zinateketeza. Nakumbuka mpendwa, unapoomba imani ndio kila kitu. Amini kile unachokisema. Kipatie 100% ya imani. Maombi sio mchezo, inatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Teketeza zile kalenda. Teketeza hiyo majira, vunja. Kila program zote ambazo zimerekodiwa kwa maisha yako, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila vitabu vyote, kila karatasi, listi zote zote, mahali popote wameandika majina yako kwenye uovu watoto wao, futa. Alafu hizi vitu ambavyo unaona wanavitumia katika ulimwengu, unasema kila chochote kinachoniashiria mimi, watoto wangu, uzao wangu, ndugu zangu wa kike na kiume, ni wazazi wangu, wapendo wangu, kiko katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa giza, kinaashiria na ndio kinachotumika kuleta mashambulizi ama kuleta mabaya. Tuma moto ama ambia Yesu, amesema vita vyangu ni vita vyako, vita vyako ni vita vyake. Ambia Mungu, achilia moto. Yesu ni moto ulao. Mwambie achilia Yesu, viteketeze kwa moto.
Hasa vile unakuwa umecombine kila kitu walichokichukua, maanake hujui exactly nini walichokichukua, lakini unavyoviweka jumla hivyo ni kazi ya Yesu sasa kuachilia moto kwa vyote, kuviteketeza, na madhabahu iliyosimama pia ikateketezwe. Unaona vile unaingia ndani ya maombi, kwa sababu ni vile nimekuambia watu wanaomba, anafyeka maombi hapa na huku bado kumesimama, atakuja kusonga kati hivi na mle ndani kuko ile nini kitakuja kuchipuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo namna inafaa tuweze kuomba, tuingie ndani ya maombi. Wakati mwingine wanafunga kupitia makafuli. Ushaiona hata kwenye mitandao wanakuambia hivi, kama unataka nikufungie mume wako kuja, unanunua kafuli, alafu wanakuja wanafungua hivi, alafu wanalifunga lile kafuli, umeyaweka kwa mti pale, alafu wanatupa ufunguo kwenye maji, kwenye bahari. Sasa wewe umefungwa na ile kafuli. Kumbuka Biblia inasema kwamba umepatiwa funguo, mamlaka, funguo za mamlaka. Chochote utafungua hapa duniani, mbinguni kitafunguka. Wametupa ufunguo wao katika bahari, lakini una ufunguo wa mamlaka. Sasa chukua hivi katika ulimwengu wa kiroho, sema nachukua mamlaka juu ya hilo kafuli katika ulimwengu wa kiroho. Kila kafuli la kipepo na kishetani lililonifunga, lilifunga hatima yangu, lilifunga maisha yangu, lilifunga mafanikio, lilifunga huduma wangu. Tamka vile vilifungwa. Ninachukua mamlaka juu ya hilo kafuli. Na sasa ninachukua ufunguo wa mamlaka niliyopatia, ninafungua lile kafuli katika jina la Yesu. Nafungua. Na kadri ninapofungua vyote vilivyofungwa vinafungua, vinakombolewa kwa jina la Yesu nafungua. Na kisha chukua hilo kafuli litupe kuzimu. Unajua tena vitu vingine sisi hatukamilishi. Unapoomba inafaa tukamilishe vile vitu kwa kuviangusha kuzimu. Kama zile minyororo ulikata, inafaa uzimalizie kuzimu. Na ndio maana vitu vingine vinachipuka, kwa sababu hukuvimalizia, uliviacha pale. Vilirudi vikafanya nini? Kwa hivyo lazima tumalize, tuviachie kuzimu. Vitume kuzimu. Kwa sababu tunaona kama yale mapepo Yesu alipoyatoa, yalipoingia kwenye nguruwe, yalienda kwa wapi? Kwa maji na kwenda kuzimu. Kwa hivyo, hivyo ndio inafaa ufanye nini? Ukuje kuomba. Haya vifungo vingine unaona unapika ya kwamba wanachukua misumari, unapata kwamba ni picha yako wameigongelea kwenye ukuta. Nakumbuka nimekuambia kila kitu wanachofunga wakifungi kwa kinyamaza, wanafunga kwa matamshi, kwa maneno, unakanusha hiyo maneno. Wanaanza kusema ati wanapiga, wanasema anapigilia maisha yako, anagongelea ndoa yako, anakupiga. Sasa hapo wanakuweka katika hiyo maisha ya kusimama, stagnation. Wamekupigilia utasonga, unakaa tu pale. Ngoa hizo misumari. Nasema nang'oa kila msumari uliopigilia maisha yangu, uliogongelewa kwenye maisha yangu, ninang'oa katika jina la Yesu. Wakati mwingine ni shindano wamezidunga. Ndio ushaienda kwenye, unaonanga vile vitu kwenye mtandao, wakati mwingine unaona wamechukua mdoli alafu wamedunga dunga hivi shindano ama pini. Unajua kila shindano iko na nini yake. Wanasema hii ni ndoa yake, hii ni magonjwa, hii ni nini. Wamekuwekea vitu hivi. Ni jukumu lako sasa katika ulimwengu wa kiroho uchukue mamlaka juu ya shindano, uzing'oe. Ng'oa zote, ng'oa zote na kuangusha kuzimu. Ninang'oa, maana Biblia inasema kila pando usilolipanda Baba lazima likang'olewe. Ng'oa na kuangusha kuzimu na kisha uharibu hiyo sanamu na nini yote. Unaona, unang'oa mambo kama hayo. Unaharibu hizo vitu vyote kabisa. Kwa jina, kumbuka kila tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Usisahau. Kwa kila ombi sema ni kwa jina la Yesu Kristo. Useme kwa jina la Yesu Kristo. Maanake kulikuweko na Yesu mwingine katika Biblia. Amina. Kwa hivyo unaona, ndio nilikuwa nasema utapata kwamba hizo misumari lazima ung'oe, hizo shindano ung'oe, na vitu vyetu tunaomba katika ulimwengu wa kiroho. Unang'oa, unaharibu vyote. Unakomboa. Na vyote ambavyo umevikomboa unasema na vyote vimekombolewa, unavifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio adui asipate nafasi tena. Unaona? So mambo kama yale, unaharibu yote, unavunja, unabomoa na kung'oa vitu kama vile. Wakati mwingine watu wengine wamefungwa kupitia chupa. Utapata kwamba mtu amewekwa ndani ya chupa. Chukua mamlaka juu ya hizo chupa walizokufunga nazo wachawi, kama ni waganga, kama ni mizimu, piga, pasua, maana kuna neno la Mungu ambalo ni nyundo. Chukua hiyo nyundo, Pasua kila chupa iliyobeba maisha yako, iliyobeba roho yako, iliyobeba hatima yako. Wakati mwingine wanaweka kwa nyungu, utukufu wanachemshia kwa nyungu. Pasua kila nyungu iliyobeba nyota yako. Wameweka kwa mikebe. Watu wengine wameweka ndani majeneza. Unaonanga watu tujeneza hivi. Piga. Wengine wameweka kwa hii inakuwa calabash. Hii ambayo wanaekanga maziwa mgando hii. Maziwa ya kuganda hii. Unapata kwamba ndio hiyo. Mtu anaingizwa ndani ya birika. Yaani hao watu wana mradi tu ni kitu ambacho kitakufunga ndani ya gereza. Sasa unasema kila gereza lote nimelifunga. Maana Biblia inasema kwamba walio kwenye magereza wataamriwa waondoke. Walio kwenye giza wataielekea nuru, wataiona nuru. Kwa hivyo toka katika hiyo nuru, maana umepatiwa amri. Unaelewa? Kwa hivyo unatoka kwenye hiyo magereza. Alafu unapata kwamba wakati mwingine wachawi wanakuanga na kitu ya kuchora. Kuna vile wamechukua, hata wakati mwingine wamekuweka kutumia tu hizo sanamu zako, alafu wanachora maisha yako, wanaweka kama duara hivi, wanasema kwamba sasa wamekufunga wewe, utakuwa unazungukia tu pale, hakuna kusonga mbele. Wewe sasa wamefunga maisha yako, wamefunga hatima yako. Futa zile mistari. Unajua acha nikwambie, kuna vitu ambavyo vinafaa. Hata wakati mwingine unasema ninaingia, unaona, ninazamisha mkono wangu kwa damu ya Yesu Kristo, kisha ninafuta kila laini. Unaona? Unafuta hiyo laini. Zifute kila sako iliyokuzunguka. Wakati mwingine wamezichora hii laini, wanasema kwamba hutawahi pita mstari kwenye maisha yako, hutasonga mbele, wameweka hiyo mstari. Futa. Futa, hizo ni limitation. Wamekulimit maisha yako. Wameweka vikwazo, pingamizi. Wakati mwingine ushaiota kwa ndoto, unajiona uko kwa ukuta, unatafuta mlango lakini huoni. Kuna kuta umejengewa. Piga hizo kuta zibomoke kama kuta za Yeriko. Na useme vile umezibomoa, hakuna atakayejenga. Mungu alisema kuta za Yeriko zikibomolewa, hakuna atakayezijenga. Piga hizo kuta walizokujengea wachawi zikuzuie usisonge mbele. Maisha yako iko mbele lakini wewe kuta uko huko. Kuna kuta, kuna mstari, vile vyote waliweka vikuzuie. Futa, piga, haribu. Kumbuka umepatiwa mamlaka ya kutembea juu ya nyoka na nge na kuharibu nguvu za adui. Wamekupa mamlaka juu ya falme, mataifa, kung'oa, kubomoa, kuangamiza, na kisha ujenge na upande vipya. Chukua mamlaka ulio nayo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hivyo, hivyo ndivyo fanya nini? Hivyo ndivyo maombi unafaa. Sasa mimi najua nakupatia tu hivi, lakini sasa wewe mwenyewe ukishakaa chini, ukishaendelea kwanza kuomba, Roho Mtakatifu atakuingiza ndani, kwa sababu hata simalizii hizi vitu, hii mambo ninasema kuombea, unaenda ndani. Unaenda ndani. Nakwambia ndugu yangu, ukimpa tu Roho Mtakatifu nafasi na uzame, Roho Mtakatifu atakuzamisha kwa mambo mengine mpaka itafika mahali wewe mwenyewe utashangaa. Ushaiomba, yani unaomba mpaka ile siku sasa unamaliza, umeisha, ni kana kwamba ulikuwa unakimbia. Ni kana kwamba alafu ile saa utakuja kwenda kulala, utaamka umechoka. Yaani ni kana kwamba ulikuwa umekimbia, umefanya kazi. Kuomba ni maombi, unakuwa unakotoka kazi tena ya kupigana vita. It is real. Ni vita kabisa vinavyotendeka katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana utaanza kuhisi mwili mdhaifu kwa sababu ndani ulikuwa katika ulimwengu wa kiroho. Unaona? Kwa hivyo, hivyo ndivyo. Niko kwa mazingira watu wanasumbua, ndio maana wakati mwingine mnaona na post video, wakati mwingine mnasikia na respond na nini. Nimetoa ile somo katikati ya kazi. Yaani wakati wa watu wanazunguka zunguka. Unaona? Watu wa busy busy kwa nyumba huku na huku. So mtanisamehe. Unaona hata saa hii nishatoka kwenye room kwa sababu kuna makelele kule connection, nimekuja kwa jikoni. Tena ndio hiyo kuingia. So mtanielewa. Na nikisema nikatishe ile neno, unajua ukishaongozwa Roho Mtakatifu akishachukua nafasi, utapata kwamba nikifanya wakati mwingine, kwa sababu nilikuwa nilishalianza, halitakuwa jinsi ilihitajika likae, ilifaa likae. Kwa hivyo kuomba unaingia hivyo ndani ndani kabisa. Sasa jinsi nimekuonyesha kwa kila kipengele utakuwa unakiombea, ingia ndani. Haribu maneno walionena, wakitamka, maagano waliofanya, mikataba walioifanyia, na hata sadaka zilizofanyia na madhabahu yaliyosimamia, kwa sababu kila kitu kinasimamiwa na madhabahu. Nguvu za kuharibu zinatoka kwa madhabahu fulani.
Haribu roho za mauti. Kuna roho za mauti, mauti wewe kuangamiza mauti, na kuna zile roho za mauti kuangamiza, kuleta umauti kwa kila kitu unafanya kinakufa. Hakiendelee, hakisongi. Unaona? Hakisongi. Labda unapata roho za mauti ziko kwa biashara. Roho za mauti ziko kazini, unaenda tu kila kazi ndio hiyo inaisha. Hiyo ni roho ya mauti inakuandama. Haribu roho ya mauti. Imeandikwa tutakufa. Sasa katika mwili wamesema kwamba tutakufa bali tutaishi tukasimulia makuu ya Bwana. Unaona? Sasa kwa hivyo hizo roho za mauti huharibu kila mahali popote zimetangazwa, na ujiwekee ulinzi wa damu yako Yesu, damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo hivyo ndivyo maombi inafaa tuingie ndani na ujiamini, imani yako ndio itakupa jawabu. Na kuwa subira, maombi unaomba, Mungu anakujibu kwa wakati wake. Mungu ana majibu matatu. Jibu la kwanza ndio, jibu la kwanza lingine itakuwa ni hapana, na jibu lingine itakuwa ngojea. Kila jibu Mungu mwenyewe anajua kusudi yake. Na nikwambie jambo moja, wakati mwingine unaombea mambo mengine, Mungu anangoja ufikie kiwango fulani cha maombi, hujafika bado. Lakini mtu asikudanganye, hakuna ombi Mungu asikie. As long as ile maombi ulijitakasa, imeenda ukiwa katika hali ya utakaso, umetakasika, yale maombi yanawekwa. Lakini Mungu anangoja ufikie kiwango fulani cha maombi. Anasema hujaomba, hujafika mwanangu, bado. Ile siku taneli na kufika tu pale kama utakata tamaa na uzidi kuomba, hapo ndipo utafanya nini? Unajua wakati mwingine Mungu anangojesha maombi yetu kwanza. Anasema wait, ngojea. Mungu anataka uinuke katika viwango vingine. Unaomba kitu ambacho hutakiwekea ulinzi wa maombi. Wakati mwingine unaomba ukishapata una relax kwa maombi na adui anakiwinda. Faida gani? Mungu akupe kitu ambacho huwezi kukilinda kwa maombi. Tuseme kwamba unaomba biashara, unaomba ufungue kampuni. Ile kampuni ukishafungua kampuni adui watakuzunguka. Usipokuwa mtu wa maombi, kampuni adui atakuja. Sasa wakati mwingine Mungu anataka ukuwe ni mtu ambaye una uwezo wa kulinda kile ambacho unakiuliza. Kipo, Mungu amesikia anangojea. Lakini nataka uinuke viwango vyako vya maombi so that kile kitu kikuja kwenye maisha.